Lilikuwa ni bonde ambalo watu walikuwa wakilima. Unatoka mji wa Jerusalem, katikati ya Jerusalem. Unajua Jerusalem maana yake mji mkuu, ambako ndo kuna serikali kule, kwa sababu ndugu zetu Wayahudi wao kiongozi wao mkuu anaitwa waziri mkuu. Taifa la Israeli linaongozwa na waziri mkuu, lakini pia ndiye mwenye mamlaka na nguvu. Ni tofauti na mataifa mengine ambayo tunasema kuna mapresident au kuna marais, lakini Israeli ilikuwa na waziri mkuu. Na kwa nini? Ni kwa sababu ni taifa la historia. Maana yake ni taifa ambalo limebeba historia ya imani, ikimaanisha ya kwamba Wayahudi wanaamini ya kwamba Mungu ndiye mfalme wao. Kwa hiyo hawakutaka kuwa na kiongozi aliye mkuu zaidi ya kuwa na waziri.